Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Labda tuendelee kufafanua. Tarehe 24 Agosti 2023, Mamlaka ya Hali ya Hewa ilitoa taarifa ya mwelekeo wa mvua za msimu kwa mwezi Oktoba mpaka Disemba, na tukaeleza bayana kwamba mvua za msimu wa vuli Oktoba Disemba zitachagizwa zaidi na uwepo wa mfumo wa El Nino. Kwa hiyo naomba tuelewane hapo vizuri kwamba mvua za msimu wa vuli Oktoba, Novemba, Disemba zitachagizwa zaidi na uwepo wa mfumo wa El Nino. Tukaeleza kwamba mfumo wa El Nino ulianza kuimarika kuanzia mwezi Juni na ukaendelea kuimarika hadi sasa uko katika wastani, level ya wastani kama ambavyo Joyce ameeleza vizuri. Kwa hiyo El Nino ilianza Juni na mpaka sasa ipo na itaendelea mpaka Januari kuelekea Februari 2024. Sasa kunapokuwepo na mfumo wa El Nino, El Nino ni mojawapo ya kisababishi au factor ambayo inaathiri mifumo ya hali ya hewa hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiwepo na El Nino inaathiri unyeshaji wa mvua. Kwa Afrika Mashariki kwa ujumla huwa kunakuwa na ongezeko la mvua. Na tulieleza kwamba mvua zitaanza wiki ya 4 ya mwezi Septemba mikoa ya Kagera na itaendelea kusambaa katika maeneo mengine kuelekea Novemba, na mvua zitaimarika zaidi mwezi Novemba kwenda Disemba. Tulichokitabiri ndicho kilichotokea kwamba mvua zilianza wiki ya 4 Kagera, mikoa ya Kagera, na ikaanza kusambaa katika ukanda wa Ziwa Victoria na maeneo mengine, na sasa hivi tunatarajia kwamba mvua hizo zitaendelea kuimarika kadri tunavyoendelea, na hususan katika mwezi Novemba na haswa zaidi katika mwezi Disemba. Tunachopaswa kutofautisha ni El Nino kama factor na unyeshaji wa mvua, ni vitu viwili ambavyo vinategemeana, lakini mvua inaathiriwa na mifumo mingi. El Nino ni mojawapo ya mfumo. Kwa hiyo El Nino ipo, na sio swala la kuuliza kama El Nino ipo au haipo. El Nino ipo. Imeathiri namna gani unyeshaji wa mvua? Tayari tumeshaanza kuona. Kwa hivyo niendelee kutoa wito kwa jamii kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa ambazo tunazitoa kila siku, kila siku 5, kila siku 10, kila mwezi, ili kuweza kuongeza ufanisi na tija katika kupanga mipango yetu ya kiuchumi na kijamii, lakini pia kuchangia katika kuokoa maisha ya watu na mali zao kutokana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa hivyo kwa kifupi naweza nikaeleza hivyo. Taarifa za kuhusiana na masuala ya utabiri na hasa taarifa za tahadhari, mamlaka ya kufanya hivyo ni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kinyume na hapo inakuwa sio taarifa rasmi. Na ningependa kutumia nafasi hii kuomba wenzetu wa habari mtusaidie kuendelea kuwaelimisha jamii na hususa kuto kuwa sehemu ya kusambaza taarifa zisizo rasmi, kwa sababu madhara yake ni kuleta taharuki kwa jamii ambayo haitakiwi, haihitajiki, lakini vile vile ni kwenda kinyume na sheria. Kwa hivyo ni vema kila mtu akazingatia taratibu, sheria na kanuni ili kuhakikisha kwamba hatuleti taharuki kwa jamii, lakini tunaendelea kuchangia katika kuimarisha ufanisi na tija katika shughuli zetu za kiuchumi na kimaendeleo na kutoleta taharuki kwa jamii. Taarifa rasmi inatolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.